Mnafahamiana, mlisoma wote, mnasali wote, mlizaliwa wote huko kijiji kimoja au mji mmoja. Usiseme huyu ni rafiki yangu. Urafiki ni zaidi ya kufahamiana. Nguvu ya urafiki, jinsi ambavyo urafiki ni tofauti na kufahamiana. Mtu mnayefahamiana hawezi kawa na mzigo sana, lakini rafiki, ndio maana ukisoma Mithali, tutaisoma vizuri kesho, anasema yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko nani? Kuliko ndugu. Anamaanisha nini? Rafiki ni mtu ambaye mmeshibana. Amen. Rafiki ni mtu ambaye shida zako ni zake na za kwake ni za kwako. Ndio maana Yesu tunamuita rafiki kwa sababu alibeba matatizo yetu akayafanya ya kwake. Yaani sisi ndio tulipaswa tupeleke haya maovu msalabani, lakini yeye aliyapeleka kwa niaba yetu. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Unajua wakati mwingine rafiki anaweza akakukinga mpaka ngumi inamwangukia yeye akikuokoa wewe. Huyo ndio rafiki. Yaani rafiki ambaye yuko tayari kuumia kwa ajili yako. Huyo ndio rafiki. Rafiki ambaye hatukiumwa anaumwa na yeye. Umewahi kuona rafiki? Ndio maana ukiumwa unawajua marafiki kwamba marafiki zangu ni akina nani. Umewahi kumuona rafiki ambaye ukiugua na yeye anaugua? Yaani anakuja kukuona, unaona kabisa amebeba na yeye magonjwa yako. Unapomwambia tumbo na yeye anashika anasema tumbo. Ai, kwa hiyo linakata. Yaani ni kama anayafeel yale maumivu. Umewahi kuona rafiki ambaye akifiwa, yani na wewe unalia naye? Wakati wengine wanasema pole pole, wewe yani unahisi kufiwa kwake kwamba na wewe ni sehemu ya waliofiwa. Amen. Umewahi kumpata rafiki ambaye unaoa utafikiri na yeye mke atakuwa wa kwenu wote? Yaani anabeba ule mzigo wa ile ndoa kama vile ni ya kwenu wote, kama vile yule mke atakuwa anakaa wiki moja kwake na wiki moja kwako, yaani kama vile ni wa kwake pamoja naye. Huyo ndio rafiki. Yaani anaumia, unatafuta mahali na yeye anakusaidia, unatafuta hiki anakusaidia, unasema sisi tutafanyaje, anasaidia. Anaweza kukushonea suti, anaweza kufanya hiki, anachanga michango zaidi ya michango. Hatukimpa kadi anakuuliza mimi ni wa kadi mimi? Unanilimiti mimi na 50 mimi nitoe hela kwako wewe? Kawape wengine. Mimi sio mtu wa kadi. Kwa sababu anajua atafanya zaidi ya nini? Zaidi ya kadi. Maana najua hapa kuna gunia la mchele linanitaka ambalo ni 300,000 karibia hapo. Anajua hapa na ng'ombe, mbuzi, si vitu gani. Yaani atabeba mzigo. Ndio huyo ndo anaitwa rafiki. Unajua kuna watu tumewaita marafiki ila kwa kweli tumewapa cheo sio cha